Sio mtoto, alikwambia mtoto nani? Mtoto kwa mama yake, kwangu mimi mtu mzima. Ana show ya kibabe.
Anapiga kazi.
Vibaya sana.
Show zaidi ya Mandonga.
Shosho.
Kwa ndo mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu. Kama ilivyo kawaida ya channel hii ni kuletea matukio mbalimbali ambayo yanatrend sana mtaani. E bana, leo tumekutana bonge ya tukio ambalo kwa kweli tumeshindwa kuvumilia, tukasema ngoja tuwatafute wahusika tuweze kuongea naye. Tupo na mama yetu ambaye atajitambulisha na atatueleza ni kitu gani ambacho amekifanya. Kidogo kinasikitisha sana. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Salama.
Mamangu, naona unaitikia kwa kusita sana. Sijui labda nimekosea, labda ni binti, labda ni dada, kwa sababu watu wanasema yule ni bibi yule. Mama, kwema?
Kwema.
Mzima lakini.
Wa afya.
Ibana mamangu, kuna sintofahamu imebuka sana leo mtaani kwenu. Ukidaiwa kulikuwa na ugomvi kati yako wewe na mwanao, na huo ugomvi kati yako wewe na mwanao umesababishwa na issue ya kimapenzi, kwamba nasikia umechukua mume wa mwanao na nasikia mwanao na mume wake wote ni wanafunzi. Hii ni kweli?
Sio mwanafunzi, mtu mzima. Ngo mwanafunzi nisingekuwa naye.
Kwa hiyo ni watu wazima wale.
Ni wakubwa. Sasa mwanafunzi wa chuo naye mwanafunzi, si mkuu, si mtoto, si mtu mzima huyo.
Kumbe ni mwanafunzi wa chuo. Mamangu, imekuwa kwa vipi yani ulifanya fanyeje mpaka ukaenda kumpata ule kijana na si unajua tena damu bado inachemka, ilikuwa kwa vipi mpaka ukamshawishi yule kijana?
Alinivutia nilipokuwa namuona yupo karibu na mwanangu, na pia mimi nikamtamani, ndio akawa kwangu.
Alikuvutia vipi yani?
Yaani nilivyomuona yani, handsome boy kaenda hewani. Nimemuelewa.
Mazingira yapi ambayo labda alikushawishi zaidi na mpaka ukafikia hatua kwenda kutoka na mume wa mwanao?
Yupo vizuri, yupo sexy, ndio maana nimekuwa naye.
Yupo vizuri.
Sana, nimemuelewa.
Bana anasema amemuelewa sana. Vipi sasa kwa mgogoro umekaa vipi yani mgogoro kati yako wewe na mwanao ndani mnaelewana au ndio hivyo tena ni kila siku vurumai?
Hamna hata maelewano. Yeye anaingilia huku natokea huku. Tunachambana usiku na mchana, lakini bwana ndo simwachi.
Umegoma kumwacha.
Balaa.
I say, yule si ni unaweza kusema kama ni mkwe wako sasa au imekaa vipi hiyo?
Huko ishaweka pembeni, sasa hivi wa kwangu.
Kwa hiyo huyo yupo pamoja na wewe au anawachanganya kati yako wewe na yule mwanao?
Yupo na mimi, mwanangu kashamwacha.
Kakupa sababu zozote zinazosababisha labda mpaka amemwacha mwanao au anakudanganya tu?
Hajanipa sababu, ila ninavyomuona kwamba sasa hivi hana habari naye, yani yupo busy na mimi muda wote nipo naye.
Yupo busy na wewe muda wote. Mbona saizi hatumuoni sasa? Yupo wapi mpaka yuko wapi labda tuweze kuonana naye?
Akatoka, ila muda si mrefu anarudi.
Amekuaga.
Kaniaga.
Kwa hiyo nataka kuniambia saizi kijana anashindia nyumbani tu muda wote yupo ndani.
Namfungia.
Anafanya kazi muda gani mamangu?
Namfungia sababu chuo vimefungwa na mimi namfungia ndani.
Hawafanyi field.
Washamaliza, wapo likizo.
Bana kijana amefungiwa ndani bana. Sasa hii sijui itakuwaje lakini. Vipi lakini kijana anaweza?
Vibaya sana, usiku kucha na kisha naye.
Anapiga show.
Sana.
Bana show ya kijana imemchanganya mama mtu hapa. Sasa sijui kama ni kweli au unamsifia tu.
Kweli ipo vizuri.
Kijana anayefungiwa ndani tunaamini kwamba ni kijana ambaye hafanyi mazoezi, anakuwa vipi hahai kiasi hicho mpaka unamsifia?
Ipo vizuri.
Yupo vizuri.
Ipo vizuri.
Mdote sikafungiwa ndani.
Ndio vizuri, ipo vizuri, ndio maana nimemfungia, sitaki atoke nje, watu watamchukua.
Majirani wamelalamika sana juu ya hili sakata la wewe kutoka na yule kijana, tukiachilia mbali labda umemkubali au umetokea kumpenda. Vipi hii inakupa picha gani mbele ya majirani ambao wanakutazama?
Wache waongee. Kila mtu anafanya anavyotaka yeye.
Wacha ongee. Kwa umeamua tu yani kufanya.
Nimeamua.
Vipi kuhusu mahusiano yako ya hapo nyuma, labda wewe na mume wako, vipi ulikuwa na mume au ndio hivyo tena ukaamua tu kufakamia kijana?
Nilikuwa na mume nimeachana, yani tumeachana muda tu.
Mmeachana muda.
Tangia mwanangu alipokuwa kuwa hivi alipomaliza shule, mimi na yule mwanamume tukaja kuachana.
Atapata picha gani sasa akisikia kama umeamua kutoka na hawa watoto wadogo kiasi hiki mamangu?
Atajua yeye atakachojisikia.
Bana, atajua yeye atakachojisikia. Vipi sasa kuhusu wazazi wa kijana? Inasemekana kuwa wazazi nao wameingilia kati, wanalalamika juu ya wewe kutoka na mtoto wao na umemfungia, inaonekana yupo ndani muda wote. Vipi wanasemaje sasa hawa wazazi?
Wacha tu waongee, wataongea watanyamaza.
Wacha waongee.
Wataongea watanyamaza.
Bana, acha waongee, watanyamaza tu mwisho wa siku. Hauoni kama utakuwa unamuaffect sana yule kijana? Hauoni kama utakuwa unamdhuru? Hauoni kama utamsababisha matatizo makubwa sana baadaye?
Hamna, yeye mwenyewe si ndo kaniganda.
Yeye mwenyewe ndo ameganda. Au unamfanyia mambo makubwa makubwa, mambo hatari?
Hamna. Kawaida tu.
Sio kwamba kuna vitu fulani ambavyo unamfanyia amazing na ndio maana vinamchanganya zaidi.
Kawaida tu.
Kawaida. Bana, kijana ameridhishwa na mama. Kijana sasa tuambie labda lini tunaweza tukaja tukamkuta angalau tupige hata story mbili tatu.
Kesho mnaweza mkamkuta mkija.
Yupo tayari kuongea na sisi?
Nipo tayari.
Na kama akigoma
Hamna, mtaongea naye, hana shida.
mwanao sasa tunataka kujua alipo mwanao, angalau tupige hata story mbili tatu. Ya anaendeleaje, amekuaje? Maana huwezi jua, unaweza kukuta saizi kashajitundika humo ndani bila kujua.
Temeke, labda niwaelekeze alipo mkaongee naye.
Yupo Temeke? Temeke sehemu gani?
Temeke pale stendi kwa mbele kidogo.
Labda tunaweza tukapata mawasiliano yake angalau tuweze kufanya moja mbili, tuweze kuongea naye, kwa sababu si unajua tena issue tumeitwa, majirani wanalalamika sana juu ya hili tukio lilotokea leo mtaani.
Namba nitawapeni.
Utatupatia namba. Bana mtazamaji, hili ni tukio ambalo limetokea la kusikitisha sana, la kusikitisha sana. Labda mwenyewe kama anaweza kuomba msamaha kwa majirani, akomba msamaha kwa watazamaji, akomba msamaha kwa kila anaye aliyesikia hili tukio. Unaweza kuomba msamaha labda kwa hiki ulichokifanya mamangu? Au mahusiano hayana msamaha?
Mahusiano hayana msamaha.
Ni issue ya upendo, kwa hiyo hakuna mtu wa kuingilia.
Hayo ni issue ya mapenzi.
Ni issue ya mapenzi. Kidogo tu, kidogo tu. Ukiachilia mbali uzuri, sifa ambazo alizokuwa nazo huyu kijana, emu unaweza ukatueleza kwamba ni njia ipi ambayo ulitumia mpaka ukampata, mpaka ukaenda kumtoa kwa mwanao?
Ni pesa.
Pesa.
Kwa nampa hela.
Uko unampa hela kama shilingi ngapi?
Hamna, nategemea kitaka 50,000 laki nampatia.
Bana, hawa vijana wanapenda sana pesa, ndio maana unaona wanakuwa rahisi sana kutekwa na hawa wazee. Kwa hiyo muda wote akiomba 50,000 laki unampa.
Nampatia.
Na kama mimi nikiomba hiyo hela naweza nikapewa?
Siwezi kukupa, yeye ndo nimempenda ndio maana nampa.
Kwa mpaka mtu ambaye umempenda.
Ndo nampatia.
Au ni sisi labda tuko vizuri pia unaweza ukatupenda na
Hamna, yeye tu ndo nimempa nafasi hiyo.
Bana, kumbe sababu ni pesa. Pesa imemponza kijana. Kijana inaonekana au mwanao alikuwa hana pesa, au mwanao alikuwa anaishi mazingira gani ambayo ilisababisha mpaka ikawa hivi?
Hamna, hana hela.
Mwanao hana hela.
Hana kazi, hana kibarua, ni mwanangu ambaye namlea yupo nyumbani.
Sasa kwani usimhudumie mwanao? Si ni mwanao?
Nahudumia wote wote wanangu.
Wote ni wanao. Ila ukasema ngoja sana mimi ni shiriki damu changa. Bana mtazamaji, ni kama hivyo unavyoona mama yetu, naona anapiga ni shortcut, wala hataki kuongea sana, ni maelezo mafupi, lakini hili ni tukio ambalo limeibuka sana leo mtaani na limezua gumzo. Tumeamua tuje kumtembelea tujue, na kweli ameamua kutueleza ni kweli anatembea na huyo kijana. Unawaambia nini sasa mashabiki? Unawaambia nini watu wanaokutazama? Unawaambia nini walimwengu?
Ndio hivyo ishatokea.
Kuhusu issue yako inaendelea, labda wewe unasemaje? Labda watu wanataka kujua maneno mawili matatu kwamba ni kweli umeamua kutoka na huyo mtoto kabisa, uko serious?
Sio mtoto, alikwambia mtoto nani? Mtoto kwa mama yake, kwangu mimi mtu mzima.
Mtoto kwa mamake.
Kwangu mimi mtu mzima.
Kwa hiyo nataka kuniambia mtoto show yake ni kama watu wazima hawa wa kawaida?
Anashoa kibabe.
Anapiga kazi.
Vibaya sana.
Show zaidi ya mandonga.
Shosho.
Kwa unasemaje sasa, au watu wazima wakae pembeni au una hapa unafungua milango kwa wao pia?
Watu wazima wakae pembeni.
Angalia usije ukanogewa na watoto. Si unajua tena watoto wakisha kuchanganya.
Ndio ishanogewa nao.
Kwa unasemaje sasa, akiibuka kijana mwingine mtoto kama huyo, upo tayari tena au ndo huyo mwisho?
Mtoto kwa mama yake nipo tayari.
Upo tayari hata mwingine akija? Bana, mama kumbe kaamua sasa kuwa tayari bana, hata mwingine akija mama anapiga show tu. Unaambiaje sasa walimwengu na watu wanaokutazama sasa hizi, unasemaje sasa neno kwa hao watazamaji?
Wanichukulia wanavyonichukulia wao, ila ndio hivyo.
Wanavyokuchukulia hivyo hivyo. Bana, mnavyomchukulia ndivyo hivyo. Tunamaliza hivyo.
Panapo majaliwa tutamtafuta yule binti ambaye ameamua kutoka, binti ambaye amefanyia.